Kuheshimu Bwana na kushukuru na kukutukuza Yesu kwa ajili ya kusanyiko hili, kwa ajili ya watu wako hawa ambao Mungu umewakusanya kwa jina lako Yesu. Na kutukuza Bwana kwa ajili ya yeye uliyemuita kwa ajili ya kuleta ujumbe. Ujumbe, tunatamani kusikia sauti yako Bwana, tunatamani kusikia maneno kutoka kwako. Na kushukuru kwa sababu hutatuacha. Asante kwa ajili ya mtumwa wako uliyemwandaa kwa wiki nzima, kwa siku zote, ili kwamba tuhudumie siku ya leo. Naomba kwa jina la Yesu nimuinue sasa mikononi mwako Bwana. Ninampaka nguvu na mamlaka ya damu ya Yesu. Ninamfunika kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kama ulivyosema, usifikiri fikiri ni nini utakachosema, bali Bwana atawezesha na kusihi Roho Mtakatifu amwezeshe. Katika jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu naomba nikushukuru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Basi siku ya leo ni siku ya pekee tena. Bwana Yesu asifiwe. Ni Jumapili, lakini ni Jumapili ambayo haijajirudia. Mwambie jirani yako haijajirudia. Bwana Yesu asifiwe. Tunasonga mbele, siku huwa hazirudi nyuma, ndivyo ilivyo. Amina. Basi siku ya leo tunakwenda kusoma katika kitabu kile cha Marko 8 na mstari ule wa 22. Kama umepata unaweza ukanisaidia kusoma Marko 8:22 mpaka 26. Kama hujapata nitasoma Marko 8:22 mpaka 26. Anasema wakafika Bethania, wakamletea kipofu, wakamsihi amguse. Akamshika mkono yule kipofu, akamchukua nje ya kijiji, akamtemea mate ya macho, akamwekea mikono yake, akamuuliza, waona kitu? Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti. Inakwenda, ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake, naye akatazama sana. Naye akatazama sana, akawa mzima, akaona vyote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Leo tunaangalia kwa habari ya upofu. Tunamwona huyu kipofu ambaye alikwenda kwa Bwana Yesu kwa imani. Alipofika kwa Bwana Yesu, Bwana Yesu alichofanya, alimtemea mate kwenye macho yake. Sijui kama ingekuwa leo wewe uende kwa mtumishi alafu akutemee mate, sijui kama ungemuelewa. Hata mimi nisingemuelewa. Nimeenda kutaka uponyaji, nimeenda kuomba aniombee nipate uponyaji, alafu yeye ananitemea mate. Inawezekana ungeondoka kwa sababu ungesema ni dharau. Hata mimi ningesema ni dharau, ananitemeaje mate? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu alimtemea mate huyu kipofu, kisha akamuuliza, unaona? Naye akasema, ninaona watu kama miti. Ina maana bado alikuwa haoni vizuri. Lakini hapa Bwana Yesu hakuacha tu, hakuacha kwamba kwa nini huoni, hapana. Biblia inasema kwamba aliendelea kumgusa, alimgusa ili apokee uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunazungumza kwa habari ya upofu, upofu wa macho. Ukiwa na ugonjwa, ninasema ni udhaifu au ugonjwa, unaweza kuwa kipofu wa kuzaliwa, lakini kuna wengine wanazaliwa wakiwa wazima, lakini pole pole udhaifu unatokea, huoni, huoni, hatimaye huoni kabisa. Huu ni upofu ambao unakuja, lakini wapo wale ambao wamezaliwa wakiwa na upofu. Ipo shida kama wewe ni kipofu, unahitaji msaada wakati hata kwa yule ambaye anakuangalia au kukuuguza pia ana shida kiasi fulani, kwa sababu inatakiwa akuongoze kila sehemu. Bwana Yesu asifiwe. Sio vyema kuwa kipofu. Hata wale waliozaliwa sio kwamba wanapenda kuwa vipofu, hapana. Wale wakati mwingine hutembea kwa mazoea, kwa kukalili kwamba sehemu hii nitapita hapa akigusagusa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ninazungumza upofu wa mwili, ndio nilikuwa nauzungumza, lakini sasa ninazungumza kwa habari ya upofu wa kiroho. Upofu wa kiroho kadhalika nao wasababisha wahusika Wamekuwa vipofu wa macho, vipofu wa rohoni, hawaoni. Ni afadhali kipofu wa macho atapapasa, lakini ufahamu wake ndani unaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo wengi leo wamekuwa vipofu wa rohoni, hawajui wanaelekea wapi. Tupo tunaingia kanisani na kutoka, lakini hatujui tunaelekea wapi. Tumekuwa vipofu wa rohoni. Ndio maana leo tukisikia kwamba nabii yuko wapi, tumekimbia. Tukisikia leo yuko Kionda, tumekimbia. Tukisikia leo mafuta yanauzwa sehemu fulani, tunaenda kununua. Tukisikia maji yako sehemu fulani ya upako yanauzwa hata kwa gharama kubwa, tunaenda kununua. Tukisikia tangazo kwenye redio au kwenye TV kwamba kuna sehemu fulani tatizo lako ili upone, toa 300,000, unatoa. Toa milioni, unatoa. Tumekuwa vipofu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasikia siku moja mtu mmoja anamuuliza mhubiri fulani, muombaji, anauliza, mimi nina shida hii na hii, kwa hiyo hii shida yangu inatakiwa nikija nije na kiasi gani? Kwa shida yako hiyo unakuja na 200,000. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mkristo huyo anaambiwa hivyo. Inawezekana ni mlokole anaambiwa hivyo. Ni kwa sababu ya upofu wa rohoni ndio maana tunahangaika. Ni kwa sababu ya upofu wa rohoni ndio maana hatujui shida zetu tuzipeleke wapi. Bwana Yesu asifiwe. Nani amekwambia kwamba uponyaji unanunuliwa? Kuna wapendwa. Lakini leo tunatafuta kununua uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani aliyesoma katika Biblia au alisikia kwamba Bwana Yesu amemgusa mtu alafu akamwambia toa kiasi fulani alipoandika? Hakuna. Hii ni kwa sababu ya upofu wa rohoni. Ndio maana tunakimbia huku na kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni upofu uliojaa ndani ya mioyo yetu ndio inatufanya tuhangaike. Upo tayari kusema kanisani kwamba leo sikuja, nilikuwa na shughuli fulani, kwa sababu umesikia kwamba kuna muujiza umetendeka sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Upo tayari kusema uongo kwa sababu umesikia kwamba kuna nabii amekuja kutoka sehemu fulani ili ukapate muujiza kule. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya upofu, upofu wa roho. Na ndio maana tunapokea mafundisho mengi ya ajabu. Tumekuwa wepesi ni kwa sababu hatujajaa neno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya upofu hatujui neno. Tunazo Biblia, tunahubiriwa makanisani, lakini upofu wa rohoni tumepofuka, hatujui, tunahangaika tu, tunakimbia huku, tunakimbia huku, tunadanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta ishara. Bwana Yesu asifiwe. Ni ishara tu ndio tunazozitafuta, hatumtafuti Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo tumekuwa Wakristo sio Wakristo wa Yesu, tumekuwa Wakristo wa viongozi, tumeng'ang'ania watu. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nataka niongee mambo hayo, inawezekana yakawa ni magumu. Leo hii tumekuwa Wakristo labda kwa sababu leo Mama Shiganga atahubiri, ninaenda kanisani kumsikiliza Mama Shiganga. Mimi ni timu ya Mama Shiganga. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine ni timu ya mzee fulani, akihubiri huyo ndio na yeye anafika kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna hiyo tena. Ninafikiri labda nikawa nawaza labda ni mbaya zaidi kutangaza kwamba fulani atahubiri siku hiyo, maana siku hiyo kwa sababu sio timu yako, unaweza ukakaa nyumbani kwamba mimi fulani akihubiri sipokei. Ndio maana leo kuna washirika wa mchungaji hawapo, ambao wakisikia mchungaji yupo ndio wanaenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Tupone wapendwa, mchungaji hana mbingu, wala mzee wa kanisa hana mbingu, wala nabii hana mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Tupone. Siku nyingine zote kuna shughuli. Wapo Wakristo wa Jumapili tu, tunafika Jumapili tu, siku nyingine zote uko bize na mambo yako. Wengine wala hawana kazi ya msingi, wengine wana kazi zao ambazo wanaweza kujipangia wenyewe, lakini ni wa Jumapili tu. Na sio Jumapili tu, wapo wengine kwa mwaka au kwa mwezi ana Jumapili yake moja ya kwenda kuabudu, alafu nyingine ni za kupiga simu, hivi leo kanisani kulikuwa na nini jamani? Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna tukio fulani ndio atakuja siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tupone.
Ni upofu. Tubadilike, tutambue kwamba tunayemfuata ni Bwana Yesu. Huyu ndiyo mwenye mbingu. Mwanadamu hana mbingu ya kukupeleka. Tufike mahali tupone, wapendwa, tubadilike. Huu ni upofu. Bwana Yesu asifiwe. Shida kubwa ambayo ipo sasa hivi ili wakumba hata wanafunzi wa Bwana Yesu, sio kanisa la leo tu, ni kwa sababu hawakumjua Yesu ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Hawakumjua huyu Yesu kwamba ni nani. Tusome ile Warumi 8 mstari wa 6 mpaka wa 10. No, Marko 8 mstari wa 6 mpaka wa 10. Inasema kwamba akawaagiza makutano waketi chini, akaitoa ile mikate 7, akashukuru, akaimega, akawapa wanafunzi wake waandike. Wakawaandikia mkutano, walikuwa samaki wachache, akavibariki, akasema waandikie. Na hivyo pia wakala wakashiba, wakakusanya mabaki ya vipande vya mikate makanda 7, na watu walikula wapata 4,000 wakaaga, mara wakapanda chomboni pamoja. Ninachotaka kuzungumza ni kwa habari ya miujiza. Wakati ule katika mkutano ule chakula kilikuwa hakipo na watu wana njaa, ilikuwepo mikate samaki 7 na mikate michache. Bwana Yesu akavibariki, watu wakala na kusaza. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, huu ni muujiza. Leo hii hapa hakuna chakula, tupo hapa kanisani, alafu mchungaji anauliza kwamba kuna nini hapa? Tunasema jamani, mama mmoja wa Double K pale ndio ana mikate miwili tu, tutakulaje? Mchungaji anabariki kwa jina la Yesu, ile mikate tunakula na kushiba. Ni muujiza mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Huenda watu wakisikia huko kwamba jamani, kuna kitu kimetendeka katika kanisa lile, ni vitu vya ajabu sana.